Wakati mwingine mzuri kabisa hapa kwenye Chill na Sky. Hii ni Plus TV, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu sana. Show ya leo itakuwa tofauti kidogo, tutapata burudani vile vile ndani ya show hii. Nipo na binti ambaye tunamtabiria ama Tanzania inamtabiria makubwa sana kwenye tasnia ya burudani, sasa muziki hapa nchini Tanzania. Anatoka katika familia ya vipaji. Mama yake ni mwigizaji, mtangazaji wa zamani, lakini vile vile namzungumzia Monalisa by the way, ama Yvonne Cherrie, lakini pia bibi yake ni legendary kwenye uigizaji wa filamu pamoja na tamthilia Natasha. Nipo na Sonia ambaye amemaliza masomo yake kidato cha sita mwaka huu kwa flying colors. Amenyoosha by the way, amenyoosha kijiti. Ni division 1 ya point 5, si ndio? Hapo banda moja na BB mbili, si ndio? Au ikoje? Au ikoje hapo nani?
AAC.
A?
AAC.
Oh, AAC. Ulikuwa unasoma EKA. Ni AA hizo mbili ni za masomo gani?
Accounts na Commerce.
Okay, alafu ile C uchumi.
Uchumi.
Hesabu zimelala hapa. Mimi nilipata ya 9. Kwa hiyo naelewa na hivyo nilivyo struggle kuipata ya 9, lakini umepata ya 5, si mchezo. Na ulitarajia kupiga mabanda yote na ulitarajia kufika kwenye top 10 ya EKA Tanzania, lakini bahati mbaya ikawa sivyo. Ulijisikiaje baada ya kuiona matokeo mara ya kwanza?
Nilijisikia vizuri sana sana sana. Nilijisikia vizuri sababu nilikuwa nategemea, niliona 1 ya 5 nikasema yes, hapa lazima nitakuwa kwenye zile listi za juu. Sema ndio hivyo, banda zangu hazijakaa vizuri. Hazijabahatika kuingia top 10, lakini hata hivyo nimeshukuru kwamba walimu wangu hawajavunjika moyo kiasi hicho, yani kwa sababu walikuwa tayari kila mwaka wanatengeneza mtu mmoja ambaye anaingia top 10.
Oh yeah.
Mmoja, wawili, watatu. Lakini walikuwa wananitegemea sana, lakini ndio hivyo, bahati mbaya uchumi huu umeniangusha kidogo.
Lakini ile tarajio la kuingiza mmoja ya top 10 limetimia. Kuna mtu wenu kaingia? Mwaka huu haikuwa hivyo. Hebu shule inaitwa Tusime, Tusime?
Yes.
Oh yeah. Hongera sana kwa Tusime Secondary School. Kila mwaka hii shule huwa inafanya vizuri sana. Acha tuipe promo yake kwa sababu inafanya vizuri mno. Hongera kwa kweli, japo kwenye posti moja ya mwisho ama latest kabisa ya hizi ambazo umezisema au umeziandika, of course umeongea kitu ambacho ni kwa mara ya kwanza, na wengi tulikuwa tufahamu kwamba ulikuwa unapitia struggle mbili tatu. Tulikuwa najua ukiwa mtoto wa mtu maarufu shuleni lazima utakuwa unaangaliwa na jicho la tofauti, lakini ulichokiandika hajuzi hapa ni touching sana. Naomba nisome kidogo alafu utatuelewesha. So Sonia ambaye yupo Instagram na followers wengi tu kwa sababu tayari ni superstar, ameandika hivi: na kuomba utumie dakika zako chache kusoma ujumbe huu. Leo nimeamua kuvunja ukimya. Haleluya! Kwa kweli yeye ni Bwana na leo nitakwenda kushuhudia ukuu wake. Maisha ya shule hayakuwa rahisi. Marafiki zangu wa karibu wa shuleni ni mashahidi. Nimesakamwa, nimesemwa, nimeumizwa kwa namna mbalimbali. Nimelia sana. Ila sikuwahi kusema hata siku moja kwa sababu nilijua nilichokifuata pale shule nini na ni nini, na pia nilimuona mama yangu akihangaika kwa ajili yangu, kwa hiyo ilibidi niwe jasiri. Nimepoteza kilo nyingi sana kwenye stress, depression na anxiety. Ilifika muda psychological bullying ilikuwa chakula changu cha shule asubuhi, mchana na jioni. Sijui niwaambieje, ila nilikuwa nikiumia sana, ila siku lose focus hata siku moja. Kuanzia Januari 2015 mpaka Mei 2021 pale Tusime Sekondari. Msinione hivi, kuna kipindi nilikuwa bonge mimi. Natamani niwaeleze moja moja ilionikuta, ila sitamaliza. Labda siku nikiwiwa nitawaambia, lakini leo nina la kuwashuhudia hilo hapo kwenye second slide. Nilipomaliza form 4 kuna watu waliongea mengi, ona anaringa, mbona Matio amekaa kimya na mambo kama hayo. Monalisa, mama ringa, furahi mama, nimehaso, hawajui tuliyapitia kufika hapo. Sonia, you Superb. I want to thank me for the hard work, for always believing in myself, and most importantly for being strong. Elimu sio rahisi jamani. Asante Tusiime na walimu wangu na wapenda sana. Bila nyinyi nisingeweza. Asante Global Education Link TZ. Asante ndugu jamaa na marafiki kwa pongezi. Kiukweli kama binti mdogo mnanitia moyo sana, hasa kwenye kufikia malengo yangu. Kama wewe ni kidato cha 6 na umefaulu, dai zawadi please. A level sio yogurt. Hongereni wote na hongereni wanaeka wenzangu na madada wote, na wadada wote. So kwenye second slide ambayo inaendelea, kipindi imebakia wiki moja kufanya mitihani yangu mwisho ya NECTA kidato cha 6, niliumwa kichwa cha ajabu. Nikisema nilikuwa naumwa kichwa na maanisha, ila nikajikaza kwa sababu nilikuwa naogopa sana kutokusoma hizo siku za mwisho. Marafiki zangu wakahangaika sana na mimi, nikashindwa kusoma, ikabidi nimueleze academic master, ikabidi aniruhusu mara moja nirudi nyumbani. Sikufurahishwa kabisa na hilo, ila sikuwa na jinsi, ikanibidi tu. Mama yangu alikuwa analia, ila ikabidi niwe cool. Tukasali, nikapata matibabu, nikapewa miwani kwa sababu jicho langu moja lilikuwa linapoteza uwezo wake wa kuona vizuri. Nikarudi kwenye shule nikiwa na hofu kuu na hali haikuwa nafuu vile. Nikapiga goti, nikalia, nikamkumbusha Mungu sadaka zangu mbele yake. Niliteseka kwenye kusoma, lakini nikafanya NECTA vizuri, nikarudi nyumbani. Lengo langu kuu ilikuwa kuingia 10 bora taifa ya masomo ya biashara. Matokeo yametoka, sijafanikiwa kufanya hivyo, japokuwa nina 1 yangu nzuri ya 5, ila rafiki yangu ya Justina ameniwakilisha vizuri top 10 na nimeshinda vitu vingi sana vingine ambavyo bila Mungu tusingekuwa. Da, si mchezo. Kwanza tuishie hapo kwenye kichwa. Kichwa kilikuwa sio cha kawaida hiki.
Kichwa kilikuwa sio cha kawaida, kile kichwa kilikuwa kinaniuma mpaka kikinishika inabidi niache kufanya kitu chochote ninachokifanya.
Yeah.
Yaani mpaka inabidi nikae chini kwanza nianze kukisikilizia yale maumivu. Yaani ni maumivu ambayo siwezi kueleza.
Okay.
Yaani maumivu ambayo mwenyewe nilikuwa nayaficha, lakini ikabidi kipindi kafika sema hapana. Ninavyozidi kufanya hivi muda unazidi kusogea. Kwa hiyo ikabidi tu niende nikaseme. Sababu marafiki zangu ndio walikuwa wananisaidia hivyo ku go through hiyo, lakini nikaona sana hao pia ni wanafunzi tu, pia wanaona mambo yao kufanya na watesa bure.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikabidi hapo niende sana nikamtafutie mtu ambaye anaweza kunisaidia. Ndio nikaenda kwa academic master nikamueleza, na vile ambavyo ulikuwa umebakia muda mchache sana ilibidi wachukue immediate action. Hapo hapo nikarudishwa nyumbani, nikaenda hospitali, ndio nikapata hiyo miwani kwa sababu jicho langu moja lilikuwa lina lose yani ile sight yake.
Yeah.
Kwa hiyo nikapewa miwani, nikakaa nyumbani kama siku mbili tatu, nikaenda tena hospitali, nikapumzika kidogo, then nikarudi tena shule kufanya mtihani.
Okay. Na siku ya mtihani ilikuwaje? Ilikuwa limepoa kabisa?
Unajua ile kujichanganya changanya na marafiki zangu, kucheka cheka nini, ndo at least nilikuwa napata nafuu, ila nilikuwa nimeenda, kuna vidonge fulani vya maumivu nilikuwa nimebeba kwamba kila nikisikia maumivu nakuwa na kunywa, lakini mpaka naingia kwenye mtihani nilikuwa ni lazima nivae miwani.
Oh yeah. Okay. Okay. Kwenye hii post yako umeongea vitu vizito sana ambavyo kwa msichana mdogo kwenye umri wako kupitia hayo mambo sio kitu kidogo. Anxiety, depression na kupitia bullying uliokuwa unaipata. Ulikuwa unasoma kwa tabu kiasi hiki?
Yeah, lakini muda mwingi huwaga yani sio mtu wa kuonyesha hisia.
Oh yeah.
Yeah, yani mimi sio mtu wa kuonyesha hisia zangu hivi. Yani marafiki zangu hasa ndo wanaumia kwa ajili yangu.
Oh yeah.
Yani mpaka rafiki yangu ananiambia, Sonia, let's do something. Yani huoni kama unateseka. Lakini mimi nilikuwa, maana nilivyoanzaga form 1, form 2 ile ndio nilikuwa nalialia sana yani. Lakini nilipofika form 3, form 4 kidogo na mimi nikawa naweza kuhandle ile.
Ukawa ngangari. Yeah, yes.
Kwa hiyo nikawa najitahidi sana, najikaza sana. Sema marafiki zangu sasa wao ndio walikuwa wananionea sasa huruma. Yeah.
Na shida hasa ilikuwa ni nini? Hiyo ulikuwa unasemwa au watu wanakunyoshea vidole sana au nini?
Unajua pale obviously ni mtoto wa star, lazima macho yote atatupia kwako.
Yeah.
Kwenye matokeo, kwenye maisha ya kawaida, unaweza kukalala tu kaamka asubuhi mtu akasema Sonia akafanya hiki.
Na kikishasambaa uwezo ukafuata mtu mmoja mmoja kuanza kumwambia jamani sio kweli, jamani sio hivi, sielewa.
Yeah.
Na ile pale ni society ya watu wengi sana. Kila mtu pale amekuja na tabia zake kutoka kwao, mambo yao huko kutoka kwao, afu wote wanakuja kukumalizia wewe. Yani kikweli ilikuwa it was so hard. Lakini nilikuwa yani nimetoka nyumbani kwetu kwenye familia ya kusali, ndio.
Yes.
Nimesoma mafundisho primary, nimepokea kipaimara, bibi yangu, mama yangu ni wacha Mungu. Lakini binafsi unajua kuna kwenda kanisani na kwenda kanisani kufanya ibada. Nilikuwa naenda kanisani, lakini nilikuwa sijapata ile kumjua Mungu kwa undani zaidi.
Okay.
Yani nilipofika pale ile shule, yale mambo nilikuwa napitia ndio alinifanya mimi nimjue Mungu inside. Yaani naenda kufanya ibada, naenda kufanya ibada, kuzungumza na Mungu.
Okay.
Ya, kwa sababu nilikuwa sipendi sana kuongelea vitu vyangu kwa sababu watu wengi nilikuwa siwaamini. Kwa mtu pekee ambaye nilikuwa naweza kuongea naye na nikamuamini ni Mungu. Napiga goti namwambia Mungu, ona hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Yeye ndio pekee alikuwa ananisaidia. Yeah.
Kwa situation ambao ulikuwa unapitia, ni rahisi sana kwa mtu mwingine kukata tamaa na kuamua kuacha shule. Ulikuwa unamshirikisha mama, bibi bila shaka, wao kwa wanasemaje? Na kuna wakati wowote ambao ulihisi kwamba no, I can go on no more, yani kwamba imenishinda?
Afu sijawahi kumshirikisha mama yangu, sijawahi kumshirikisha bibi yangu, sijawahi kumshirikisha mtu yoyote. Yaani hata wao wenyewe walijua kwa bahati mbaya.
Walijuaje?
Nimesoma hizo shida zote nimeweza kuzipitia muda mrefu sana, lakini ikafika muda A level ndio ilikuwa ngumu sana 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 sana.
Yeah.
Yaani kuna muda nilikuwa nafanyia vitu ambavyo yani paka mwenyewe na yani nashindwa kweli. Nilienda kuna mwalimu nilikaa nikaongea naye nikamwambia mwalimu, siwezi mimi shule hapa naacha, naondoka, siwezi kabisa.
Yeah.
Ila ndio hivyo akanitia moyo, akanitia moyo. Lakini kuna muda nilipofika ile level form 6 niliumia kiasi kwamba sasa nikawa sina budi. Siku hiyo nikabidi nikatoka nikaenda dispensary, nikaomba simu, nikawasiliana na mama. Nikamwambia mama, kiukweli yani napitia vitu vizito sana sana sana. Umeona? Mpaka mama akaniambia basi nije kuongea na mwalimu mkuu wako. Nikamwambia hapana, yani you'll just make things worse. Maana unajua kuna vitu vingine haviwezi kusolviwa kwa fimbo.
Yeah.
Yaani unajua kitu kama bullying, yani huwezi ukamchapa mtu afu akaacha. Yaani kwanza ndo unafanya vitu viwe worse. Kwa sababu mwalimu atachapa then ataondoka, utabaki nao pale pale. Nikamwambia tu yani just that nitajua mwenyewe nitahandle vipi. Kwa hiyo nilikuwa sijawahi kumwambia mtu yoyote, wanaojua tu ni marafiki zangu. Na pia vitu ambavyo vilikuwa nilikuwa kweli kuna muda kabisa nilikuwa nasema Mungu wangu, yani hapa mimi siwezi, siwezi kabisa. Unakuta nafika bwenini najifunika shuka nalia, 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 nalia. Nikimaliza natoka na nawa uso naendelea kama nothing happened yani. Lakini vitu ambavyo vilikuwa vinanifanya ni keep going, cha kwanza kabisa ni kwamba hivyo nilikuwa namuomba sana Mungu.
Yeah.
Then personally mwenyewe na ambitions zangu na sehemu ambayo mimi nataka nifike. Kwa hiyo it wasn't easy for me to just throw that all away. Kwa sababu nimehasa sana kuanzia form 1 afu niache shule katikati, hapana.
Yeah, sure.
Cha pili ni kwamba walimu wangu wenyewe walikuwa wananipush sana. Kulikuwa na walimu ambao walikuwa wananipenda sana. They were pushing me to do better. Marafiki zangu pia, I had the best company, yani I had the best company. Sababu nimefika pale nilikuwa sipendagi kusoma kiivo, lakini nikapata, unajua company yako ndio inakudetermine wewe utakuwa vipi.
Yeah.
I had the best company kwa kweli, walikuwa wananipush to do harder. Na pia mama yangu vile namuona as a single mother anahangaika kwa ajili yangu kunisomesha, ukizingatia kama elimu ya awali primary nini, alikuwa anagharamikia kila kitu ni babangu.
Yeah.
Kwa hiyo imefika a point sasa nataka niende sekondari, baba amekata kamba.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo mwenyewe ndo akabidi aanze kuhustle kunisomesha. Kwa hiyo vile mimi ninavyoona yeye anahangaika, mimi kama msichana, kama mtoto wake, niende tu shuleni nikatupe ada ya mama, kiukweli nitakuwa simtendee yake.
Sure.
Na pia nasomea ukoo kijiji.
Nikikumbuka kwamba nyumbani nimeacha ukoo na nisubiri, nikasema hapana. I have to fight hard.
Yeah. Okay.
Pia kitu kingine ni kwamba nilikuwa nasoma, najituma ili niweze kuwapa nafasi mabinti wengine ambao wanataka kujiunga katika sanaa, lakini pengine wazazi wao wanachukulia sanaa kama uhuni. Ukianza sanaa shuleni wewe ni basi huwezi kufaulu au utaacha shule. Nilikuwa nataka niwasaidie wasichana kwa sababu mimi nimesoma na watu wana vipaji vikubwa, lakini wazazi wao wanahisi kama sanaa ni uhuni fulani hivi. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwe mfano ambao mtu anaweza akaenda akamwambia mamake, mama ona amesoma, anafanya sanaa and nothing is going wrong. Yaani nilikuwa nataka niwape ile chance wasichana wa age yangu kufanya sanaa.
Okay.
Yeah, na pia Jamhuri ya Instagram. Jamhuri ya Instagram.
Kuna majaji wa hatari kweli.
Nikasema hapa. Yaani asifu wanasaidia ada, nikasema hapa nikirudi na vitu vya ajabu ninalo. Maana sasa hivi hakuna kitu kibaya kama kusakama mitandaoni.
Yeah.
Kiukweli inauma. Vitu vya mtandaoni vinauma sana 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 sana.
Sana.
Yaani hakuna kitu kibaya kama hiko.
Yeah.
Kiukweli.
Okay.
Yeah.
Well, nimekuambia kwamba leo tuna kipindi tofauti kidogo. So tunapata hii break kwa ajili ya kusikiliza hii performance ya ngoma yake, cover ya wimbo wa Ben Pol Ntala Nawe. Kwa nini unaupenda wimbo?
Kwa nini naupenda wimbo? Kwa sababu wakati unatoka nilikuwa shule.
Okay.
Then nikaambia mama yako amefanya nyimbo. Video, amefanya nini video ya Ben Pol kama video vixen. Mama kama video vixen. Nikasema hapana.
Sijui Ben Pol alimpa nini Monalisa.
Sijui amempa nini. Nikasema hapana, lazima hii nyimbo nitafuta kwa udi na uvumba.
Okay.
Nikatafuta simu nione hiyo nyimbo, nikaiangalia. Lakini kanyimbo fulani kazuri. Lakini kweli mimi tu binafsi, yani damu yangu na yani imetokea kuendana tu na nyimbo za Ben Pol.
Okay. Oh yeah.
Yeah, kiukweli ni msanii mzuri sana na hii nyimbo naipenda sana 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 sana.
Okay. So tusikie akiperform Ntala Nawe yake Ben Pol.
Oh. Mpenzi we, usiwe na mashaka, ingawa mashida kesho tutajaliwa. Nikiwa kwa raha tufurahi pamoja, na ninapolia wewe wanipa faraja. Ntala nawe, ntala nawe, kwenye shida ama kwenye furaha Baba. Ntala nawe, ntala nawe, kwenye jua ama kwenye mvua. Ona nyota zetu zinavyometameta, na ukitabasamu unapendeza sana. Nikiwa kwa giza umekuwa mwangaza, tuliopitia umenivumilia. Ntala nawe, ntala nawe, kwenye shida ama kwenye furaha Baba. Ntala nawe, ntala nawe, kwenye jua ama kwenye mvua.
Well, Ntala Nawe yake Ben Pol, ye mwenyewe bila shaka akiona performance hii atafurahi, lazima atapata goosebumps kwa sababu ya performance yenyewe ilivyokuwa imeshiba. Kuna Sofia vile vile na yenyewe iliperform vizuri sana, cover yake iko kwenye YouTube channel yake ya YouTube. Well. So mabanda mawili C, then division 1 ya point 5. Unajiona ukisoma nini chuo kikuu?
Yaani hiyo ni topic ambayo imechukua muda mrefu sana kuizungumzia. Yaani nimechukua muda mrefu sana kufikia maamuzi. Kwa sababu nataka nichukue profession ambayo haitonibana kukaa ofisini kufanya nini, kwa sababu bado nahitaji sanaa.
Yeah.
Kwa hiyo at the end of the day tumefikia kushauriana mimi na mama yangu pale. Tumeona bora nikasomee business administration.
Okay.
Yes.
Na unatamani kwenda chuo gani? Obviously UD au?
Hapana.
Hapana.
Mama yangu hataki kusikia habari za kusoma.
Ah, tunataka kwenda nje.
Hataki kusikia habari za kusoma Bongo. Yeah.
Ah, okay. Umeshaanza kutafuta vyuo, kugugo, kufanyaje?
Yeah,
Oh, safi sana.
yeah. Nipo kwenye process za ku apply.
Okay. Kwa ufupi sana, wakati hatujapata break, ulizungumzia kuhusiana na bullying ya sasa ya mtandao. Rafiki yako Paula alipitia kipindi kigumu sana hicho. Uliona aliwezaje kukivuka? Kwa sababu ulikuwa naye karibu. Like how aliweza kuvuka hicho kipindi?
Mi naamini yeye ni strong.
Okay.
Naamini ni strong na hakuna kitu ambacho kinaweza kikamtikisa. Yeah.
Yeah. She's a strong.
That's all I can say.
Amepitia mengi by the way.
Yeah.
Okay. Sawa. Mko karibu tena sasa hivi ama ni baada ya yeye kuchukua path yake na wewe path yako? Sidhani kama mko karibu tena.
Hapana, urafiki ni zaidi ya vitu hivi tunavyoviona.
Okay.
Kwa hiyo mimi binafsi kama hajanitendea kitu chochote, we're still good.
Okay.
Yes.
Oh yeah. Hii ni Chill na Sky, mimi naitwa Frederick Bundala, mgeni wangu ni Sonia. Tumezungumza kuhusiana na shule, ameshakueleza kwamba nia yake ni kusomea business administration, lakini kusomea nje, sio hapa Bongo, na tayari ushaanza hizo process. Tunapata break fupi, tukirejea nataka tuongee naye kuhusiana na career yake ya muziki sasa, kajipangaje, support kutoka kwa wazazi ikoje, and obviously ni 100% kwa sababu hapa ninavyozungumza mama yake yuko karibu na anatusikiliza sie vile vile, kwa sababu ndiye kamleta. So tutapata break fupi, tukirejea kuna mengi zaidi, performance bado zinaendelea. Endelea kuwa hapo.